Kuwa dhamira ya serikali ya kufanya mageuzi katika uchumi na kuelekea katika uchumi wa viwanda unaweza kufikiwa kikamilifu iwapo tu sekta binafsi wakiwemo wajasiriamali wadogo wadogo watapata nafasi stahiki katika mpango huu, huku upatikanaji na mikopo yenye masharti nafuu kwa wajasiriamali hao wadogo ikiwa bado kutajwa kuwa bado ni changamoto. Tupate taarifa zaidi.
Mikopo yenye masharti nafuu kwa ajili ya mitaji inatajwa kuwa nyenzo muhimu katika uwekezaji wa aina yoyote ile, ambapo akitoa mada yake ya mchango wa sekta binafsi katika uchumi wa viwanda jijini Arusha, Profesa Martin Mushi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anasema sekta binafsi haipaswi kubaki nyuma katika mpango wa mageuzi ya kiuchumi.
Ukienda popote duniani, kwa babu wa ubepari Marekani, kwa bibi wa ubepari Mwingereza, uchumi ni mseto. Una sekta binafsi na sekta ya umma zinashirikiana. Ni lazima tuhakikishe sasa yale mambo ya kusema tunapanga tunapanga hatutekelezi yatekelezwe.
Umoja wa madalali wa madini ya Tanzanite ni moja ya kikundi cha wajasiriamali cha jijini Arusha ambacho kilitamani kuwekeza katika uchumi wa viwanda kwa kuanzisha kiwanda kitakachoweza kuchakata sehemu ya madini hayo kwa kiwango fulani, lakini mtaji wa uwekezaji nao inakuwa ni kikwazo.
Kwa maana hiyo tumekwama kuanza kukopeshana kwa sababu ya changamoto kubwa ya mtaji kuwa mdogo na wanachama kuwa ni wengi. Ndugu mgeni rasmi, ombi letu kubwa kwako ni uangalie jinsi gani ya kutusaidia katika suala la mtaji, maana ndio tatizo kubwa linaloikabili umoja huu.
Wengi hatuna mitaji, tuna changamoto kubwa ya maisha, tunasomesha, tunafanyaje? Kazi yetu ni ya ubroka. Naamini kwamba wewe unaweza.
Tungekuwa na kiasi cha hela tukakopeshana wenyewe, kiukweli tunaweza kupiga hatua moja kwenda nyingine.
Kufuatia changamoto hii, mkurugenzi mwenza wa kampuni ya Tanzanite One Faisal Shaibaha, ambaye ni mdau katika sekta hii, anaguswa na hitaji hilo na kuamua kuwapiga jeki umoja huo kwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 15 kwa ajili ya kuanzisha SACCOS itakayotoa mikopo ya riba nafuu kwa wanachama hao.
Sasa sisi mtazamo wetu kwa ujumla ni kuhakikisha tunasogeza jumuiya hii iende mbele ili iweze kutunufaisha sisi mmoja mmoja, lakini iweze kunufaisha biashara yetu, lakini hata taifa letu kwa ujumla.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Na mtazamaji, taarifa.